Mbele, watu watatu wameuawa mapema leo asubuhi baada ya lori kuvamiwa na watu waliokuwa na silaha na wanaodaiwa kuwa ni wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab katika eneo la Jabiba katika kaunti ya Mandera. Magaidi hao pia walichoma lori katika tukio hilo au katika tukio tofauti ambapo waliwateka nyara wafanyakazi waliokuwa wakijenga barabara katika eneo hilo la Mandera Kusini. Carlton Jama na taarifa hiyo.
Maafisa usalama kaunti ya Mandera eneo la Jabibar wameanzisha operesheni ya kuwasaka watu wanaodaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wametekeleza utekaji nyara na mauaji ya watu watatu na kuteketeza gari la ujenzi wa barabara. Inadaiwa baada ya kutekeleza jinai hiyo, maadui hao walitorokea upande wa mpaka wa Kenya na Somalia, eneo ambalo wakazi wametaja kama njia kuu ya wanamgambo kuingia na kutoka kaunti ya Mandera.
Let us be responsible. I don't expect a civilian to go on board a Miraa vehicle in Meru to travel to Mandera at night. It is unauthorized and it is not allowed. They went all the way from Garissa, Wajir, all the way until they were in the morning is when this heinous act was reported.
Waasi hao walimteka nyara dereva wa lori na kijana wake wa zamu wakifanya kazi kwenye barabara huko Mandera Kusini. Hili ndilo shambulio la hivi karibuni zaidi la wanamgambo hao. Katika tukio lingine, jaribio la kusimamisha gari la miraa liligeuka kuwa la kutisha wakati mmoja wa watu waliokuwa na silaha aligongwa na kuuawa na gari lililokuwa likienda kwa kasi katika eneo hilo la Jabibar.
The driver refused to stop. He defied the orders of the militants to stop. And they ran over one of them, one or two of them. And in the process, they sprayed the lorry with bullets.
Mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kundi la Al-Shabaab katika eneo hili yanawatia hofu wakazi na kuwatonesha tena vidonda na makovu ya ugaidi. Kibarua kwa serikali na vyombo vya kiusalama kwa ujumla ni kutafuta mbinu bora zaidi ya kukabiliana na ugaidi, kwani Al-Shabaab wamekuwa wakishambulia maeneo ya Mandera na Garissa katika kile kinachoonekana kama kuwazidi maarifa maafisa wa usalama.
Working collectively, cohesively, and with a lot of trust with the communities, we shall be able to win this game.
Kaltun Jama, NTV.